Kweli baba, ndo hivyo, ni changamoto. Yaani hao wanawake ni changamoto baba.
Sasa niseme kwamba tangu nikuzae ufikie umri huu hujawahi kunikwaza kama ulivyonikwaza safari hii ya leo. Yaani haijawahi kutokea. Ni kwa nini umefanya uamuzi wa namna hii?
E, sasa wewe baba unanichanganya. Hivyo unafurahia kweli niishi na mwanamke ambaye hazai? Inaingia akilini kweli baba? Hata kama ni wewe. Mbona wewe mama alikuwa anazaa? E, mbona mama ametuzaa sisi? E, na, mimi siwezi kuishi na mwanamke ambaye hazai kwa kweli. Wanawake wapo wengi, kila siku wanazaliwa wapya wapya. Yo. E.
Sasa kwa sababu wewe umeamua na uamuzi huu ulioamua kufanya tangia leo, sijui kama kitawezekana kupata mwanamke mwingine ukaishi naye hivi. Jitahidi kuwa unashirikisha katika maamuzi yako unayotaka kuyatoa dhidi yako.
E, sawa baba, ila kwa kweli unanichanganya baba. Huyo mwanamke mimi simpendi tena. E, mimi kwa kweli baba ndo hayo. Mimi ngoja kwanza niende kazini baba.
Sasa japo unaondoka ndani ya siku 3, hakikisha unaenda nyumbani kwao kwa wazazi wake, unamleta mke wako hapa nyumbani pasipo kukosea.
Sasa baba, nimekuelewa.
Hakikisha unafanya nilivyokuambia, usifanye vinginevyo. Umenisikia vizuri?
Sawa baba. Haya, nimekuelewa baba.
Haya.
Ingorumenoa kakotukuze mfundo emali nzirangura ndegeta agange gagwa abandi baguzaguza ndibisa ebyange byagwao amahombi natambukire janda tweigonda endekire amswara ndashuntamire shabamaera baranyesire byanshe
Odi.
Karibu dada, nikusaidie nini?
Samani dada, nilikuwa naulizia hapa kama leo nitapata sehemu pa kulala, maana nimetoka kijijini huko, nimefika pale stendi wameniibia vitu vyangu. Kiujumla sina pa kwenda na sina kitu chochote. Naomba unisaidie dada yangu.
Yaani hapa pa kulala sidhani kama patawezekana, maana hapa ninalala mimi, mume wangu na watoto wangu. Kwa hiyo hapa naona patakuwa shida ya kupata pa kulala.
Kwa hiyo dada yangu, hapo siwezi nikapata hata sehemu yoyote pa kulala, hata ukaniombea kwa jirani yako?
Hapa kila mtu ana mume wake, labda uende huko mbele ujiandikishe huko mbele, maana hapa haitawezekana, kila mtu na mume wake hapa, hautapapata hapa.
Haya, sawa dada, asante. Naomba basi unisaidie hata maji ya kunywa, nitie baraka.
Haya sawa, ngoja nikufuatie ndani.
Mwizi, mwizi, mwizi! Amechukua kanga yako.
Nani kaniibia kanga yangu?
Alikuwa mama ambaye alikuwa amesimama hapa, ameenda na kanga.
Ameenda na kanga yangu? Ah. Ngoja nikamwangalie kwanza.
Chauchepe, Chauchepe, hebu njoo, hebu njoo nikwambie.
Na nasemaje mama?
Njoo nikwambie.
Shikamoo mama.
Marahaba, tangia asubuhi mbona sijakuona?
Mama, kwa shambani naona na hii mvua. Uko napigwa huko huko na mvua, nakuja sasa hivi tu hapa nyumbani.
Unatoka shambani na hii mvua kweli?
Ndiyo mama.
Tangia asubuhi sijakuona, ndio maana nakuita tusalimiane. Aliolewa mjukuu wangu mahali unapotoka?
Hapana mama, bado.
Kumbe hujakutana naye, nilikuwa namtafuta sijamuona.
Ndiyo hivyo mama.
Haya, kwa hiyo naelekea nyumbani.
Ndiyo mama, naenda nyumbani.
Haya, haya, baadaye tutaonana.
Na huyo ametoka wapi tena? Jamani, hapa kuna mtu. Jamani, hapa kuna mtu. Samahani, samahani, samahani. Jamani, hapa kuna mtu amelala mchawi. Mtu mchawi ameenda amekimbia.
Nipasika tena. Yupo na
Jinas.
Middle Beats.
Akabanza tate nkuru zaiga iwe wayanga.
Ni aje mambo yamekaa?
Kaa kwanza hapo. Kiti langu ile hapo. Kaa.
Kwa kweli mimi nilikuwa na wapi?
Wai nini kaa?
Bwana Chauchepe na wewe. Umeanza mambo yao. Vipi za masiku?
Ah, safi.
Vipi kweli?
Kwema.
Hey,
Ya nyumbani.
Na nyumbani kwa kweli ni nzuri.
Uko wapi? Mbona huonekani?
Yaani ni kwa majukumu. Kwa kweli majukumu si. Hatari sana.
Oya. Shemeji mzima?
Kwa kweli aise shemeji hayupo. Kuna sababu zimejitokeza. Kwa kweli
Sababu gani rafiki yangu?
Kwa kweli shemeji yako kwa kweli masuala mengi yani kwa kweli bwana Chauchepe, mimi shemeji yako amenishinda. Yani wewe jiulize miaka yote ambayo nimekaa naye sasa. Mtu nimekaa naye takriban miaka 5 sasa hivi. Miaka 5, ni miaka 5. Sawa. Sasa shemeji yako bwana ana tatizo moja. Nasikia bwana Chauchepe?
Sasa rafiki yangu tatizo gani hilo? Eh? Tatizo ufunguki, eh? Tatizo gani nijue? Yae useme.
Kwa kweli mimi shemeji yako tatizo alilonalo sawa. Mtu mimi nalala naye kila siku sawa. Lakini mimi nashangaa apati mimba, azai. Eti bwana Chauchepe, hata kama ni wewe unaweza kukaa na mwanamke ambaye azai? Kwa kweli yani mimi nimefanya jambo, mwanamke mimi nimemfukuza. Kwa kweli mimi simuhitaji tena. Mimi bora niishi na jiwe, sawa? Niishi na jiwe, lakini nisiishi na mtu ambaye hazai bwana.
Naona rafiki yangu nawahi mapema hivyo. Sababu gani? Je, neno kupimwa na mke wako unajua matatizo? Jambo ya kwanza nasingizia mwanamke. Unaona hapo? Sasa ni tatizo ya mwanaume. Haya, nendeni kwanza chukue mke wako nenda upimwe na wewe huko huko nenda naye. Wewe kwanza rafiki yangu naona mzembe. Naambia nenda upime. Nakimbia. Chukue bodaboda 1000 tu napeleka kanazi hapo chapo chapo, ende upime uangalie matatizo. Hata usingizie mke wako hivi azai sababu yako. Nenda upimwe kwanza rafiki yangu.
Sasa wewe wataka kuniambia kwamba watu wote ambao wanazaa, sawa? Wote kwamba huwa wanapima. Yaani mimi ngoja nikwambie kitu, sawa? Mimi kama ni maombi nimepiga sana, sawa? Mimi kwenye makanisa nimezunguka sana, misikiti ninaijua yote, sawa? Yaani kwa kweli sitaki tena mwanamke huyu. Mimi nitatafuta mwingine. Wanawake wapo wengi bwana. Yaani bwana Chauchepe na wewe.
Sasa rafiki yangu bahati nzuri nizunguka zunguka hivi na nakutana na mke wako na mtoto, kama unaolewa na mtu mzima na mtoto, wewe unachukuliaje hapo?
Yaani bwana Chauchepe, kitu ambacho uelewi, sawa? Yaani hakuna kitu kama hicho. Kwamba mimi nina Yaani mimi na mayai ya bandi. Eh? Kwamba mimi sijui kutungisha mimba eh? Eh, kwamba wanawake wanaume wengine ndio wanaweza, hakuna kitu kama hicho. Eh, mimi ninapinga sana. Eh, yaani huyu mwanamke hawezi kutungwa mimba yani. Kwa kweli yule mwanamke kuzaa kwake kumekuwa kugumu. Hawezi kuzaa. Hey.
Rafiki yangu, nafukuza mwanamke wako. Ni kweli nipendeze kweli. Pendeza dakika hii. Rafiki yangu hamna. Hapo nawahi mapema. Huko anaacha kwanza kusikia na nyinyi na nyinyi. Sasa wewe unaambia mke wako toka mapema. Hapa rafiki yangu mimi hamna kweli.